أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاصم الجبارين مبير الظالمين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم. وقال أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه: أوصيكم بتقوى الله ونظم أموركم. صدق أمير المؤمنين وعليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-ikhwatu almuslimun, usikum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sikufanya hivyo au sifanyi hivyo isipokuwa baada ya kuihusia nafsi yangu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tupo karibu masiku machache yamebakia tuingie katika shahrul fadhila, mwezi wa fadhila, mwezi wa neema, mwezi wa chumo au mwezi wa machumo wa kuchuma, mwezi wa kufanya kheri, shaharu siyam, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutokana na umuhimu wa mwezi huu wa Ramadhani, nitakuwa sijatenda haki kama sitogusia au sitozungumzia chochote kunako mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nitaashiria nukta chache ambazo ni muhimu sisi tuzifahamu ili tupate kufahamu adhamatu hadha shahr, ukubwa wa mwezi huu wa Ramadhani. Kutokana ni vitu vikubwa, lakini vinaashiria au vinaelezea ulimwengu na maslahi na faida za kiulimwengu na za kiakhira. Siwezi kuzizungumza kinaga ubaga inavyotakiwa, isipokuwa nitaashiria. Kwanza kabisa, mwezi wa Ramadhani umesheheni vitu vitatu au unatupatia mafundisho haya. Kitu cha kwanza, mwezi wa Ramadhani unatufundisha Al-iqtisad, yani uchumi. Unatupa mafundisho, yani ni madrasa tunasoma ndanimo namna ya kufikia uchumi unaotakiwa. Lakini mwezi wa Ramadhani pia unatufundisha faida au unatupatia, asante, bitabirin daqiq, unatupatia faida za kimwili, yani sihia za kiafya. Lakini pia kuna faida za janib arruhi, za kiroho. Kwa maana kuna faida za kiafya, za kiuchumi, lakini pia za kiroho. Nimesema vitu hivi nitaviashiria, lakini kutokana na umuhimu wake inabidi nivizungumze, lakini vilikuwa vinahitajia silsila ya siku kadhaa, yaani mwezi wa Shabani wote vizungumziwe, vielezwe kwa upana zaidi. Mimi sio tabibu ambaye nimetakhasas kutibu, kushakhis, kupima wagonjwa, mgonjwa haya hakadha hakadha, la. Hata madaktari utakuta ni daktari wa meno tu. Ukienda na mguu wangu umevimba, hawezi kukutibu, yani jino tu hawezi kukutibu. Kwa hiyo kila daktari na ikhtisasi yake. Lakini napenda niashirie tu katika faida za kiafya kwa uchache sana. Mwezi wa Ramadhani una anwani nzima ya saum, ndio maana ukaitwa shahru siyam, yani mwezi wa kufunga. Kwa maana mwezi wa Ramadhani umebebwa na huu mhimili wa funga. Mtu asipofunga mwezi wa Ramadhani la shay'a, yani itakuwa hajafanya chochote. Hata yeye mwenyewe hawezi kuipata ile picha na sura ya mwezi wa Ramadhani, isipokuwa ukitaka kuihisi kwamba sasa hivi nipo ndani ya mwezi wa Ramadhani, lazima kuwe na saumu. Kwa maana anwani nzima ya mwezi wa Ramadhani na muhimili ni saumu. Sasa watu wa kitiba waliotakhasas katika masala ya tiba, mwili wa mwanadamu, watu waliobobea katika masala ya biology, wanasema kwamba saum ina faida nyingi sana za kiafya. Miongoni mwa faida za kiafya ni kuhusiana na sukari, nguvu ya mwilini, matumizi yake. Yaani ni kwamba mwezi wa Ramadhani mtu anapokuwa amefunga mchana ule anakuwa anatumia ile nguvu ya ziada iliyobakia katika mwili wa mwanadamu. Kwa sababu mtu anapokula wanga, anakuwa anaongeza nguvu katika mwili wake. Sasa mwili huwa una kawaida, unatumia kutokana na mahitaji, kwamba mwili sasa hivi unahitaji nguvu kiasi gani, na kile jihaz, kile kiungo maalum cha kuchuja sukari kinakuwa kinatenganisha hii sukari, kinaruhusu hii iende mwilini, lakini hii ibakie hapa, yaani kinaweka store. Mwenyezi Mungu ni wa ajabu kweli kweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu siku zote anasema tukitaka kumjua tusiulize yeye ni nani, ana mwili ana macho, la, inabidi tuangalie ayati, dalili zile, ndio tutamjua Mwenyezi Mungu, maana huwa Allah. Sasa madaktari, watu wa tiba wanatuambia hivi, mwanadamu anakuwa amekula miezi 11, yote hii anakula tu, hana muda wa kupumzika. Shekhe amejiwekea ratiba maalum. Asubuhi anakula chakula kinaongeza nguvu mwilini, mchana anakula tena kinaongeza nguvu, hii nguvu haijatumika tena, usiku anakula. Kuna wengine hata hawana kazi, ndio maana utashangaa kwa nini kisukari ni kwa matajiri tu hasa, lakini mtu ambaye anabeba matoroli, anasukuma matoroli mkokoteni mtaani, huwezi ukasikia na kisukari shehe, kwa sababu nguvu ya mwili inatumika ipasavyo. Sasa kwa maana kwa kuwa mwanadamu anakuwa ameongeza nguvu nyingi, kwa maana kwenye store ile nguvu ya mwili imewekwa ya kutosha, lakini haina sehemu ya kutumika. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea mwezi wa Ramadhani ili upate kusafisha hiyo nguvu ambayo ilikuwa haitumiki iweze kutumika angalau kwenye hizi siku 30. Mtu amefunga mchana, inakuwa inatumika ile nguvu mchana, usiku wa kila ile jihazi tena inakuwa inahifadhi nguvu. Sasa ndiyo maana utakuja kuona kwamba inabidi mwezi wa Ramadhani mtu ale kwa wastani kidogo sana, tofauti na siku zingine zote. Yaani ale kidogo ili nguvu hii ambayo ilikuwa imebakia iweze kutumika vizuri na iishe, isilete madhara ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa kwa maana saumu ni kitu kizuri kwa wale ambao wana sukari ya kupanda, sio ya kushuka. Unakuta labda imefikia grade 32, inabidi ishuke ije ifikie 6 hapa. Sasa ili iweze kufikia 6 ishuke vizuri, ni vizuri mtu kujizuia na vile vyakula. Sasa saumu ni njia nzuri zaidi. Na wengi wanaumia hapa kuhusiana na chakula, kwa sababu hata wanafalsafa wanatuambia arun thumma arun shaqaul mar'i min ajli ta'am. Chakula kina madhara makubwa sana ukizidisha, israfu. Sasa kwa mtu mwenye kisukari ni vizuri sana utumie mwezi wa Ramadhani kufunga vizuri, sukari ya kupanda lakini sio ya kushuka. Hizo ni faida za kiafya kwa upande mwingine, lakini pia saumu, yale mabaki mabaki mengine yote, mafuta mafuta yale yanasafishwa, mwili unabakia unakuwa na nguvu. Ndio maana Mtume anatuambia sumu taswihu, fungeni ili mpate afya. Kama nilivyotanguliza kwamba mimi sio daktari mkubwa wala sio daktari wa la, isipokuwa naashiria tu kidogo kutokana na umuhimu wa vitu kama hivi. Lakini tukija katika upande wa iktisadi, upande wa uchumi, mwezi mtukufu wa Ramadhani unatupa darsa. Tukija na uchumi iktisadi fardi, uchumi wa mmoja mmoja, achana na uchumi wa kijamii, mmoja mmoja. Hata kuna maendeleo ya mtu mmoja, lakini kuna maendeleo ya kijamii. Mtu mmoja mmoja, umejenga nyumba, una kibanda cha, una genge, una nini, lakini ya kijamii flyover na vitu vingine, mahospitali. Sasa tupo katika fardi. Katika mwezi wa Ramadhani, kwanza kabisa unatupatia kitu kinachoitwa nidhamu, albarnamij. Unatufundisha kwamba tuwe na barnamiji, tuiweke ile alquwatu, quwwatul irada iwe na nguvu zaidi katika matumizi, kwa sababu ukiwa na matumizi ya kufuja huwezi ukaendelea. Sheikh, wewe unapokea mshahara 200,000, hiyo hiyo upo kwenye klabu, hiyo hiyo 200,000 upo huku, upo kwenye pombe, upo huku, pesa zinaisha, hauna hata ya kuweka hata akiba. Huwezi ukajenga Sheikh, hata kuku huwezi kununua. Sasa mwezi wa Ramadhani utufundisha kwamba alquwatul iradia, yani mwanadamu mwezi wa Ramadhani anakuwa ameizuia nafsi yake, nafsi yake inahitajia kula lakini ameizuia. Yani quwwatul irada, ile irada ya mwanadamu inakuwa na nguvu, tena haizidiwi na shahawa na matamanio. Matamanio yanakuambia hivi, inabidi leo uende club, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani unajizuia kula, unajizuia huli katika upande wa saumu. Sasa kwa maana hapa irada yako inakuwa na nguvu, inayashinda matamanio. Unajiwekea ratiba kwamba mimi sasa hivi sili isipokuwa mpaka magharibi. Unakuwa na utaratibu maalum wa utendaji. Sasa ukishakuwa na nidhamu, taban tutakuja kueleza vizuri kuhusiana na hiki kitu kinaitwa nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu, ile quwwatul irada ikishakuwa na nguvu, unaweza kupangilia mambo yako. Utakuta mtu yani anasema kwamba mimi yani sijui kwa nini nikipata pesa tu siwezi kuiweka. Yani anaweza akampa mtu, bwana, hii pesa nakuomba niwekee, hii 50,000 usinipe, usinipe kabisa, usinipe. Lakini baada ya siku tatu anakuja, shekhe, ile 50,000 dah, shekhe wewe nipe tu shekhe. Anaichukua. Yani hawezi kuweka. Akiweka pesa benki anazitoa zote ndani ya siku mbili.
Aweke Airtel Money kashazitoa. Kwa sababu gani? Quwwatul irada hana. Yaani yeye anamilikiwa na mwili, ni matamanio tu. Ile quwwatul irada ishakufa kabisa. Sasa mwezi wa Ramadhani utatuambia ile quwwatul irada iwe na nguvu. Una njaa lakini hutaki kula, una kiu cha maji lakini hutaki. Unakuwa umeshashinda mwili hapo. Sasa unaweza kupangilia mambo yako kwa namna unavyotaka wewe. Lakini pia tukija katika khutbatu nabii, Mtume anatuambia kwamba katika mwezi wa Ramadhani tuwalishe mayatima. At'imu fuqaraakum wa masakinakum, walisheni mafukara wenu na masikini wenu, tuwalishe. Katika kuwalisha masikini na kuwalisha mafukara inaleta kitu kinachoitwa usawa, na kitu hichi kinaondoa chuki baina yetu na husda. Yaani kwamba huyu fakiri maskini, huyu maskini yeye alikuwa hana chochote, analaumu fulani ana magari anapita, lakini hanisaidii chochote mimi. Anakuwa anamuonea hasad, anamjengea chuki. Lakini huyu tajiri pale anapoamua kumsaidia huyu fakiri, anakuja na 10,000 yake anampa, moyo wa fakiri unatakasika kabisa, ile hasadi, chuki inaondoka. Kinazalika kitu kingine kinachoitwa alhubbu, yani mapenzi, upendo baina yetu, uadui unaondoka. Sasa ukiondoka uadui, yakija mapenzi baina yetu na huruma, ni khutwatun udhma lilwusuli ila najah, ni hatua kubwa ya kufikia katika kufaulu, kwa sababu kitapatikana baina yetu kitu kinachoitwa ataawunu, yani kusaidizana. Nikinukuu kauli ya Mheshimiwa Rais aliposema kwamba ukitaka toba, na yeye amenukuu kwa kauli ya Waswahili kwamba ukitaka kufika haraka basi nenda peke yako, ila ukitaka kufika mbali mwende wengi. Sasa kwa maana ili sisi tufaulu hata katika upande wa iktisadi, wa kiuchumi, tuwe na kitu kinachoitwa nini? Ataawun, yani kusaidizana. Lakini kusaidizana huku hakutopatikana isipokuwa mpaka kipatikane kitu kinachoitwa alhubbu, mapenzi. Na upendo hawezi kupatikana isipokuwa mpaka chuki na hasadi ziondoke. Sasa chuki na hasadi zitaondoka vipi? Njia moja ni kupeana. Tajiri anamhurumia maskini, anamsaidia maskini, anaondoa kinyongo, atafanya kazi kwa bosi vizuri. Wewe angalia tu hata bosi akiwa bakhili shehe, mtu anaweza hata akatoboa tairi la gari, alafu anamwambia gari imepata pancha bosi, haiwezi kusafiri kwa sababu kuna chuki shehe. Lakini kama bosi ni mtu ambaye ni sahihi, anasaidia watu, ukifika mshahara tayari kashatoa mapema, siku za mshahara tarehe 30 kesho, leo kashatoa mshahara. Kuna bonus ndogo ndogo, mara tu anakutana na mfanyakazi wake, bwana, hii 10,000 nyumbani salama, watoto wamekula, lakini safi, kila kitu kiko salama, basi 10,000 hapa itakusaidia angalau nauli. Huyu mfanyakazi anaweza akakesha usiku anafanya kazi, hata huwezi kumlipa 100. Kwa sababu gani? Kusaidizana. Sasa Mtume katika hutuba kuelekea mwezi wa Ramadhani anatuambia ndani ya mwezi wa Ramadhani tuwalishe mafukara, yani wale matajiri wawalishe mafukara na maskini, lakini pia wawahurumie mayatima kwa kuwasaidia. Ndiyo maana hata katika kufikia kufaulu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia wa'tasimu bihablillahi jami'an. Tukishakutana sisi katika lengo, katika kamba ya Mwenyezi Mungu, tunakuwa na ushirikiano, mafanikio tayari yanapatikana. Kwa sababu sasa hivi utaona kuna baadhi ya nchi ziko chini kiuchumi, zingine ziko juu. Limadha? Ni kitu kinachoitwa al-istidhaf. Baadhi ya nchi zinadhoofisha zingine ili zenyewe zipate kupanda. Sasa utaona nchi zingine ni dhaifu, zingine ziko juu. Kwa sababu gani? Hakuna mshikamano baina yetu.
Lakini pia hakuna huruma baina yetu, kusaidizana hakupo. Sasa mwezi wa Ramadhani unatupatia kitu kinachoitwa umoja, kwa sababu mtu akifunga, maskini amefunga, tajiri amefunga, wote wako sawa, wanajihisi vizuri. Lakini pia liyashura alghaniyu jua alfaqir, saumu inatupatia kwamba tajiri anakuwa anajihisi njaa ya nani? Ya masikini. Unajua shekhe, huwezi kuuhisi uzito mpaka kitu kikupate. Mtu akiwa mgonjwa unaweza ukamtembelea, unamwambia utapona tu inshallah, utapona, unaondoka huyo, unaenda kucheza mpira. Lakini yule mgonjwa anajua, yani hatamani chochote pale shekhe, isipokuwa afya yake irudi. Anajua uzito wa ugonjwa. Sasa tajiri akiwa anakula asubuhi saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 4, kula kula muda wote, lini atahisi njaa ya fakiri shekhe? Hawezi kumhurumia kwa sababu hajui uchungu wa kile kitu. Hata mtu ambaye amepitia maisha magumu mara nyingi huwa akifanikiwa kidogo anakuwa na huruma, tofauti na ambaye amezaliwa kwenye maisha ya raha raha. Sasa mwezi wa Ramadhani unatuletea kitu kinachoitwa usawa. Kwa maana kama kulikuwa kuna nchi ambayo haijui ni nini maana, ni nini njaa wanaoipata watu wa Palestina na sehemu zingine, basi nchi hiyo ikifika mwezi wa Ramadhani kama watafunga watahisi kwamba kumbe kuwafanyia hivi ni kitu kibaya. Kinapatikana kitu kinachoitwa usawa. Kwa maana ni kuondosha dhulma katika ardhi, dhulma inaondoka. Lakini Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamu alayhi, nitaelezea kitu hiki cha mwisho katika upande wa kuendelea kiuchumi. Alituambia kwamba usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum. Na katika mwezi wa Ramadhani vyote viwili vipo shekhe, na vinahitajika, lakini maadamu mtu atavifanyia kazi. Amirul Mu'minin alitanguliza kitu kinachoitwa taqwallah, lakini akaleta kitu kinachoitwa nini? Wa nadhmi umurikum. Nadhmul umuri, kupangilia mambo, ni kitu ambacho kinabidi kitangulia, halafu ije takwa. Mtu hawezi kufikia ucha Mungu ikiwa hana nidhamu. Lakini pia mtu hawezi kuwa na nidhamu mpaka awe na takwa. Sasa kwa nini kuna ikhtilafu hapa? Sasa kwa haraka haraka tu kiufupi, kwamba usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, kwamba inabidi mwanadamu apangilie mambo yake, apangilie utaratibu maalum, atafikia katika uchamungu akishakuwa na nidhamu. Lakini akishakuwa na takwa, ana uwezo wa kupangilia nidhamu kamili sasa ya kimaendeleo. Tukija kuangalia hapa katika neno wanadhmi umurikum na kupangilia mambo yenu, haya maneno Amirul Mu'minin aliyatamka katika siku za mwisho mwisho, saluni qabla an tafqiduni, akatuhusia usia huu ambao tunaweza kuibadilisha dunia ikawa ni janna, tukaishi vizuri kabisa. Leo nchi nyingi ambazo zimeendelea endelea kidogo zina kitu kinaitwa nini? Nidhamu. Yaani zina kitu kinachoitwa nidhamu. Jamii yoyote ambayo haina nidhamu, haina mpangilio, ni vigumu sana kuendelea. Pale pale wanaponyeshea mifugo yao, hapo hapo ndio wanatoa maji ya kunywa, wanaugua maradhi, kila kitu kinaharibika, iktisadi inadondoka chini. Sasa nidhamu, kila kitu kukiweka mahala pake, hiki ni cha hapa na hiki ni cha hapa. Nidhamu ni kitu kipana sana, hakiwezi kuelezeka kwa wakati mmoja. Kwa maana na hii katika nidhamu, katika takwimu ya maulama wanasema kwamba neno nidhamu mpaka sasa hivi katika dunia kimetumika kwa 20%. Yaani watu wameitumia nidhamu kwa 20%, ama takwa haijatumika inavyotakiwa. Sasa lau watu tungekuwa na takwa, tukawa na nidhamu na kupangilia mambo, tungeweza kufikia uchumi wa hali ya juu sana. Tukimtazama mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
aliibadilisha jamii, lakini aliibadilisha jamii kwa muda mfupi kwa kutumia kitu kinachoitwa takwa. Lakini pia Mtume alifikia katika elimu ya hali ya juu kwa sababu ya nini? Ya takwa. Ndiyo akaweza hata kupanda kwenda mpaka Miraji huko bitakwa, Sheikh.
Kupitia takwa na uchamungu, Amirul Mu'minin anatuambia lau ningebakia kidogo, nilikuwa na uwezo wa kutoa moto kutoka kwenye maji. Yaani angetengeneza kitu kinachoitwa nini? Al-kahraba, umeme. Amirul Mu'minin amesoma wapi? Chuo gani? Marekani? La, takwa Allah, Sheikh. Sasa uchamungu ndio unaoweza kutufikisha katika najaha na ufaulu. Hata katika upande wa kiuchumi tunaweza kufika huko. Tunaweza kutengeneza ndege, tunaweza kutengeneza chochote kile bitakwa, kwa sababu ittaqullaha wa yuallimukum Allah. Mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakufundisheni. Sasa lengo zima la somo ni nini? Ni takwa, la'allakum tattaqun. Kwa maana mwezi wa Ramadhani tukiutumia vizuri ipasavyo, tutakipata kitu kinachoitwa an-nidham, kitu kinachoitwa at-taqwa. Tukishavipata vitu viwili hivi, tuna uwezo wa kufaulu katika jamii yetu, tukawa na maendeleo ambayo sio ya kawaida, ya ajabu kweli kweli. Lakini kwa kuwa tumekitupa kitu kinachoitwa atakwa, tumechukua kidogo katika wanadhumi umurikum, ndio angalau tuko hapa tunapumua. Lau tungevitumia vyote 100% kwa 100% tungefaulu mbali sana. Sasa mwezi wa Ramadhani una lengo kubwa na faida zake ni nyingi sana. Tukija katika upande wa janibi arruhi, faida za saum kiroho. Kwanza kabisa Mtume anatuambia kwamba ikishaingia Ramadhani, ghuliqat abwabu nirani, milango ya motoni inafungwa, wa futihat abwabul jinani, na hufunguliwa milango ya wapi? Ya peponi. Sasa hapo utajiuliza, kwa maana siku zingine ilikuwa imefungwa. Sasa ni hatari kweli kweli. Lakini tukija katika kiuhalisia, inabidi tuelewe kwamba hiyo milango ni milango gani? Je, Jahannam ina milango kama hii ya kwetu, ina bawaba na nini na komeo? Kwa hiyo ikifika mwezi wa Ramadhani inafungwa, lakini inakuwa wazi siku zingine. Mwezi wa Ramadhani inafungwa na kufuli kabisa, na funguo zinatupwa, sijui inakuwaje. Lakini nandi pepo, milango ya peponi inafanyaje Sheikh? Inafunguliwa. Kwa maana siku zingine ilikuwa imefungwa. Yaani kuna mtu kwa maana malaika anaenda pale anafungua huu mlango wa kwanza, huu mlango wa pili anafungua, mwingine wa tatu. Sasa tunafaidika nini? Shunna stafidi yani. Unaweza kuona ni maneno ya kawaida sana, lakini falsafa yake subhanallah. Allahu akbar, tabarakallahu rabbul alamin. Hii milango ni milango gani? Lilinsani abwabul jannati wa abwabun nar. Mwanadamu jinsi alivyoumbwa aliwekewa milango ya motoni na milango ya wapi? Ya peponi. Sasa ni yeye sasa anachagua anafungua upi na ni upi anaufunga bikhtiyarihi. Kuna vile vitu vinavyoitwa qiwal insani, nguvu za mwanadamu. Tulipata kuzieleza katika baadhi ya darasa kwa kirefu sana. Mwanadamu anakuwa na milango. Kuna milango anaita milango ya fahamu na mingine, lakini mwanadamu ana milango ya motoni na milango ya wapi? Ya peponi. Sasa ni yeye anachagua ipi anaifungua na ipi anaifunga. Sasa tukija kuielezea hii milango kwa ufupi sana, kuna milango ambayo inaonekana dhahiria ipo katika mwili ikiwa ni kama alati, ikiwepo yani ni milango ya fahamu, mdomo, macho, miguu na mikono na vitu vingine, yani milango ya fahamu, ngozi na vitu vingine, lakini na viungo vya mwanadamu kwa ujumla, ikiwemo masikio, pua, mdomo, mikono na miguu. Hivi ndio vinafanya ibadati na haraka zingine zote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani amejalia kuwa nguvu ya kumpeleka mwanadamu peponi. Mkono huu ambao ni mlango wa wewe, ukitaka unautumia vibaya unakupeleka wapi? Motoni. Ukiutumia vizuri unakupeleka peponi. Mdomo huu ukiutumia vibaya unakupeleka wapi? Motoni. Ukiutumia vizuri unakupeleka janna. Sasa hivi viungo vyote vya mwanadamu, viungo vyote vya mwanadamu hivi vinaongozwa na kitu kinachoitwa quwwatul hayawania, ni nguvu ya inaitwa quwwatul hayawania. Sasa hii inatumia sana hivi vitu kwamba inahitaji kula, inahitaji jimaa, inahitaji vitu vingine, fariji na vitu vingine hivi. Zote ni nini? Ni hiyo quwwatu ashahawia, yani quwwatul hayawania. Sasa hivi viungo ambao tumesema ndiyo milango, ukiitumia vizuri inakuwa ni milango ya peponi, ukiitumia vibaya inakuwa ni milango ya motoni. Yaani kwa maana kama utaitumia vibaya unakuwa umefunga milango ya peponi, lakini unakuwa umefungua milango ya motoni vile vile ukitumia vizuri. Sasa hivi vitu haviwezi kufungwa, yani haviwezi kufunga, yani haviwezi kutumika vikawa vinatumika katika masala ya peponi tu, yani milango ya motoni ikawa imefungwa, vikawa vimefungwa, havitumiki motoni isipokuwa bisaumu, kwa saumu, kwa funga. Mtu anapokuwa amefunga anakuwa ameiua alquwatul hayawania ashahawia ya matamanio, anakuwa ameiua na akili yake inakuwa na nguvu na inatumika vizuri. Sasa akishaiua alquwatul hayawania ambayo inampelekea aitwe ni mnyama, ulaika kal an'am bal hum adallu, hiyo inapokuwa imekufa, kwa maana milango sasa ya motoni imefanyaje? Imefungwa. Ile nguvu imekufa ambayo inaweza ikakupelekea we mkono upeleke kuiba, yani matamanio yale yanakuwa yameisha, matamanio mabaya mabaya. Sasa kwa maana hapo sasa automatic mwili unakuwa umeshaingia katika kupenda vitu vya kheri, kwa sababu kuwa tushahawia imekufa. Na hapo sasa hivi viungo vinakuwa ni milango ya wapi? Ya peponi. Mtu inaweza kumpeleka peponi. Hiyo ilikuwa ni kadjanibi arruhia. Ndio utaona Mwenyezi Mungu ametuletea at'ima, vyakula vya roho, lakini akatunyima chakula cha mwili. Chakula cha mwili ni hizi ataamu wa sharabi, yani hiki ni cha mwili. Ama chakula cha roho ni nini? Chakula cha roho ni Qur'ani, ni dua na ibadati mbalimbali. Chakula cha roho, kwa sababu aroho mujarrad, yani roho haishikiki. Sasa inakula vyakula ambavyo havishikiki. Lakini chakula cha mwili tunakuwa tumejizuia. Lakini ufunguo wa vyakula vya roho ni istighfar, ni kufanya istighfar. Mtu akishafanya istighfari anapata kitu kinachoitwa, yani anapata ile al-irada. Akishafanya istighfari, yani anakuwa ameyavua yale madhambi, ameshafutiwa madhambi, sasa anakuwa na uwezo wa kwenda kufanya kheri. Sasa utaona hata Qur'an inakuwa nyepesi kuisoma. Ndiyo maana mwezi wa Ramadhani tuzidishe sana nini? Istighfar. Sasa kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani ni vizuri mtu akatawajjaha ila Allah, akafanya istighfari ya kweli, akajitakasa, ya Rabbi, na kuomba niongoze katika huu mwezi wa Ramadhani. Anafanya istighfari khalis. Akishafanya hii istighfari, anakuwa na nia ya kwamba yeye sasa hivi anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo inakuwa ni mabda usafari hii, ni mwanzo wa safari yake kwenda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istighfar unakuwa ni ufunguo hapo. Sasa ana uwezo wa kuwa na irada ya kusoma Qur'ani liitami ruhi, anakuwa tayari amesha Achana na vyakula ambavyo vinakuwa ni chakula cha mwili. Ameshafunga milango ya motoni, amefungua milango ya peponi. Sasa anakuwa anakula chakula cha roho kuipa nguvu roho ili aweze kuifikia hiyo milango ya peponi. Kwa kuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaenda kiroho. Nimalizia na nukta hii. Mtume anatuambia katika hutuba yake anatuambia kwamba shahrun du'aitum fihi ila dhiyafatillah, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao mmeitwa ndani muwe wageni wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa maana mtu akashafungua ufunguo tayari, kashafanya istighfari, ameingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, ameachana na madhambi, yupo sasa hivi kwenye kheri, anasoma Qur'ani, adhiya na vitu vingine, anakuwa anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah, anafikia takwa, anakuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna falsafa kubwa sana kutumia neno dhiafa. Adhiyafatu lilahiyya takhtalifu an dhiyafati albashariya. Ugeni wa kwa Mwenyezi Mungu ni ugeni wa njaa na kiu, lakini ugeni wetu wa kidunia hapa ni kujaza meza kuku na soda. Mgeni akija unamkirimu vizuri, kuku na soda, vyakula vimejaa pale. Lakini ugeni wa kwenda kwa Mwenyezi Mungu biljui wal atish, ni kwa njaa na kiu, ndio tutaweza kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukishafika kwa Mwenyezi Mungu tukawa wacha Mungu, la'allakum tattaqun, pale Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutufundisha elimu mbalimbali, ana uwezo wa kuyabadilisha maisha yetu haya yakafikia katika hali ya starehe na dunia kuwa ni janna. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.